Tarehe 27 mwezi huu wa kwanza mwaka 2024 huko visiwani Zanzibar, bondia Hassan Mwakinyo atapanda ulingoni kupambana na bondia kutoka nchini Kongo Mbiya Kanku. Na kuelekea katika pambano hilo, bondia Hassan Mwakinyo ameendelea na tambo mbalimbali juu ya pambano hilo. Sikiliza hapa mahojiano yaliyofanywa na kituo cha Wasafi FM, lakini pia uchambuzi uliofanywa na wachambuzi katika kituo hiko cha Wasafi FM.
Maandalizi yangu yanaakisi shauku na utayari mkubwa sana wa kuonyesha Watanzania na Wazanzibari ni nini nilikiandaa kwa ajili yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba napokea sana support ya vijana wa Zanzibari na hamu yao na matarajio yangu makubwa kwao, na mpaka sasa tuna 98% ya ile pambano kuwepo, ambapo na uhakika tukishapima uzito itakuwa asilimia zimekamilika, kwa sababu idara zote zimekamilika na kila kitu kiko sawa. Chochote kinaweza kikatokea, na nikiamua KO inapatikana, kwa sababu sio kitu cha maajabu. Boxing ina namna mbili tu kwenye ringi, lakini mifumo ya kupigana iko mingi. Unaweza kukutana na boxer anacheza orthodox, unaweza kukutana na boxer anacheza southpaw, lakini mifumo ya kupigana anaweza akawa anacheza kwa kupanga ngumi, anaweza akacheza kwa kushika, anaweza akacheza kwa vurugu, ambavyo vyote tulishajiandaa navyo. Kwa hiyo kumfuatilia boxer sana wakati mwingine ni nidhamu binafsi ya uoga. Hakuna boxer atakayekuja spider ukimpiga ngumi anapaa kwenye ulingo, watu wote wanatumia miguu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanifanya niwe na utulivu na nisiamini kama kuna kitu cha ajabu kinaweza kutokea.
Imani ya HassanMwakinyo kuhusiana na pambano lake hilo, ye maandalizi kwa upande wake yako sawa sawa. Haya, kwako Hatim, karata yako unaipeleka kwa nani? Mapema kabisa, mapema mapema mapema. Na huu ni mkanda wa WBO Africa Championship.
Takuwa mzalendo, tabaki na Mwakinyo.
Unapima na kiwango cha Mwakinyo, afu unapima pia na cha Nkanku.
Siwezi kusema kama nimemwona Nkanku sana na vitu kama hivyo, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa maneno ambayo Mwakinyo anaonekana kuyazungumza, nafikiri tuna muda kidogo hatujamuona akiwa pia amepambana. Nafikiri kuna namna ambavyo kuna changamoto ilitokea hapa katikati akashindwa pia kupambana. Kwa hiyo pengine muda ambao amepata ni muda ambao unamtosheleza. Of course amezungumza hapo kwamba hajamfuatilia mpinzani wake, yani hajataka kumwangalia sana, naamini ni uoga, kwa maana kwamba pengine kudive sana kwenye kile ambacho mpinzani wako anaweza akawa anakifanya kinaweza wakati mwingine kikakufikirisha na wewe pengine unakuwa umejiandaa kiasi gani, kwa sababu unaweza ukaona baadhi ya vitu afu ukahisi pengine bwana hapa inabidi niongeze hichi niongeze hichi, lakini unapokuwa unaamini katika kile ambacho wewe mwenyewe unakuwa umejiandaa nacho na kwa muda ambao amekaa nje akiwa anasubiri kupambana tena, pengine ni kiasi cha kusubiri na kuona. Mimi nafikiri nitakuwa ni mzungumzaji mzuri mambo yakishafanyika. Nitakwambia sasa pale ilikuwaje, alizidiwa nini, kwa nini kutokuangalia kwake pambano pengine kumeathiri nini, na mambo mengine tutayajua hapo hapo.
Lakini pamoja na yote, Nasir Alfana, hata mtu akikaa nje kwa muda mrefu si anaendelea kujifua, si anafanya mazoezi. Kwa hiyo tutegemee pambano zuri bila shaka.
Anafanya mazoezi na ndio maana kuna kipindi hapa kulikuwa kuna fight yake, bahati mbaya haikutokea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho alikuwa na session zake za mazoezi, na ni kweli amekaa muda mrefu sana hajapata fight za kiushindani. Nafikiri mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 4. Tena fight yenyewe alopigana mwezi wa 4 haikuwa na uzito hivyo, alipigana Dodoma kule. Kwa hiyo ilipita kama miezi 8 hivi bado hajapata fight ile ambayo watu wanaitaka kutoka kwa Mwakinyo. Kwa hiyo ni mechi muhimu, mashabiki wengi hawajamuona Mwakinyo, bondia mwenyewe hajapata fight ya kiushindani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni fight ambayo anatakiwa watu kuwakumbusha nini ambacho anaweza akafanya, na uzito wa fight hiyo kuna mkanda hapo kwa mshindi.
Hilo ndo kubwa na la muhimu.
Huo ni uchambuzi uliofanywa na kituo cha Wasafi FM, lakini pia hapo mwanzo ukimsikiliza bondia Hassan Mwakinyo akitamba kuelekea katika pambano lake hilo dhidi ya Mbiya Kanku. Lakini katika hatua nyingine, Hassan Mwakinyo kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameandika high quality classic boxer kwa nuru nadhifu na muonekano pekee, sina haja niapie kwa Mungu ya kuwa mimi ni professional. Na hii ina maana mara baada ya ndugu zangu wa Zanzibar na Tanzania bara kunipa heshima kubwa inayofanana na wasifu wangu kuelekea kwenye matarajio ya siku kuu ya taifa Januari 27 visiwani Zanzibar, ipo kazi kwa mama Kizimkazi. Akiandika hivyo bondia Hassan Mwakinyo. Sasa tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini kwa kile ambacho umekisikia, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi.
Maandalizi yangu yanaakisi shauku na utayari mkubwa sana wa kuonyesha Watanzania na Wazanzibari ni nini nilikiandaa kwa ajili yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba napokea sana support ya vijana wa Zanzibari na hamu yao na matarajio yangu makubwa kwao, na mpaka sasa tuna 98% ya ile pambano kuwepo, ambapo na uhakika tukishapima uzito itakuwa asilimia zimekamilika, kwa sababu idara zote zimekamilika na kila kitu kiko sawa.
Chochote kinaweza kikatokea, na nikiamua KO inapatikana kwa sababu sio kitu cha maajabu. Boxing ina namna mbili tu kwenye ringi, lakini mifumo ya kupigana iko mingi. Unaweza kukutana na boxer anacheza orthodox, unaweza kukutana na boxer anacheza southpaw, lakini mifumo ya kupigana anaweza akawa anacheza kwa kupanga ngumi, anaweza akacheza kwa kushika, anaweza akacheza kwa vurugu, ambavyo vyote tulishajiandaa navyo. Kwa hiyo kumfuatilia boxer sana wakati mwingine ni nidhamu binafsi ya uoga. Hakuna boxer atakayekuja spider ukimpiga ngumi anapaa kwenye ulingo, watu wote wanatumia miguu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanifanya niwe na utulivu na nisiamini kama kuna kitu cha ajabu kinaweza kutokea.
Imani ya HassanMwakinyo kuhusiana na pambano lake hilo, ye maandalizi kwa upande wake yako sawa sawa. Haya, kwako Hatim, karata yako unaipeleka kwa nani? Mapema kabisa, mapema mapema mapema. Na huu ni mkanda wa WBO Africa Championship.
Takuwa mzalendo, tubaki na Mwakinyo.
Unapima na kiwango cha Mwakinyo, afu unapima pia na cha Nkanku.
Siwezi kusema kama nimemuona Nkanku sana na vitu kama hivyo, lakini ninachoweza kusema ni kwamba kwa maneno ambayo Mwakinyo anaonekana kuyazungumza, nafikiri tuna muda kidogo hatujamuona akiwa pia amepambana. Nafikiri kuna namna ambavyo kuna changamoto ilitokea hapa katikati akashindwa pia kupambana. Kwa hiyo pengine muda ambao amepata ni muda ambao unamtosheleza. Of course amezungumza hapo kwamba hajamfuatilia mpinzani wake, yani hajataka kumwangalia sana, naamini ni uoga, kwa maana kwamba pengine kudive sana kwenye kile ambacho mpinzani wako anaweza akawa anakifanya, kinaweza wakati mwingine kikakufikirisha na wewe pengine unakuwa umejiandaa kiasi gani, kwa sababu unaweza ukaona baadhi ya vitu hapo ukahisi pengine bwana hapa inabidi niongeze hichi niongeze hichi, lakini unapokuwa unaamini katika kile ambacho wewe mwenyewe unakuwa umejiandaa nacho na kwa muda ambao amekaa nje akiwa anasubiri kupambana tena, pengine ni kiasi cha kusubiri na kuona. Mimi nafikiri nitakuwa ni mzungumzaji mzuri mambo yakishafanyika. Nitakwambia sasa pale ilikuwaje, alizidiwa nini, kwa nini kutokuangalia kwake pambano pengine kumeathiri nini, na mambo mengine tutayajua hapo hapo.
Lakini pamoja na yote, Nasir Alfan, hata mtu akikaa nje kwa muda mrefu si anaendelea kujifua, si anafanya mazoezi. Kwa hiyo tutegemee pambano zuri bila shaka.
Anafanya mazoezi na ndio maana kuna kipindi hapa kulikuwa kuna fight yake, bahati mbaya haikutokea. Kwa hiyo ni kipindi ambacho alikuwa na session zake za mazoezi, na ni kweli amekaa muda mrefu sana hajapata fight za kiushindani. Nafikiri mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 4. Tena fight yenyewe alopigana mwezi wa 4 haikuwa na uzito hivyo, alipigana Dodoma kule. Kwa hiyo pita kama miezi 8 hivi bado hajapata fight ile ambayo watu wanaitaka kutoka kwa Mwakinyo. Kwa hiyo ni mechi muhimu, mashabiki wengi hawajamuona Mwakinyo, bondia mwenyewe hajapata fight ya kiushindani kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo ni fight ambayo anatakiwa watu kuwakumbusha nini ambacho anaweza akafanya, na uzito wa fight hiyo kuna mkanda hapo kwa mshindi.
Hilo ndo kubwa na la muhimu.
Maandalizi yangu yanaakisi shauku na utayari mkubwa sana wa kuonyesha Watanzania na Wazanzibari ni nini nilikiandaa kwa ajili yao kwa muda mrefu. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba napokea sana support ya vijana wa Zanzibari na hamu yao na matarajio yangu makubwa kwao, na mpaka sasa tuna 98% ya ili pambano kuwepo, ambapo na uhakika tukishapima uzito itakuwa asilimia zimekamilika, kwa sababu idara zote zimekamilika na kila kitu kiko sawa. Chochote kinaweza kikatokea, na nikiamua KO inapatikana kwa sababu sio kitu cha maajabu. Boxing ina namna mbili tu kwenye ringi, lakini mifumo ya kupigana iko mingi. Unaweza kukutana na boxer anacheza orthodox, unaweza kukutana na boxer anacheza southpaw, lakini mifumo ya kupigana anaweza akawa anacheza kwa kupanga ngumi, anaweza akacheza kwa kushika, anaweza akacheza kwa vurugu, ambavyo vyote tulishajiandaa navyo. Kwa hiyo kumfuatilia boxer sana wakati mwingine ni nidhamu binafsi ya uoga. Hakuna boxer atakayekuja spider ukimpiga ngumi anapaa kwenye ulingo, watu wote wanatumia miguu. Kwa hiyo hiyo peke yake inanifanya niwe na utulivu na nisiamini kama kuna kitu cha ajabu kinaweza kutokea.